Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba zaidi ya nusu ya miundombinu yote katika ukanda wa Gaza imeharibiwa. Shirika la Umoja wa Mataifa linalofanya uchunguzi kwa kutumia satellite limesema zaidi ya nusu ya miundombinu yote katika ukanda wa Gaza imeharibiwa tangu kuanza kwa mashambulio kwenye eneo la Palestina. Wanasema kwamba tathmini ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa linalofanya uchunguzi kwa kutumia satellite limeonyesha zaidi ya majengo karibia 137,000 yameathirika huko Gaza. Makadirio hayo yanatokana na picha za satellite zilizopigwa Mei 3 na ikilinganishwa na picha zilizopigwa mwaka mmoja tu kabla ya mashambulizi ya Hamasi ya Oktoba 7 nchini Israeli. Takwimu hizo zinalingana na karibu asilimia 55 ya jumla ya miundombinu katika ukanda wa Gaza. Shirika hilo limesema picha zimeonyesha kuwa majimbo ya Delta Alibala katika katikati mwa Palestina pamoja na Gaza huko kaskazini ndiyo yaliathirika zaidi. Shirika hilo limesisitiza kuwa matokeo hayo bado ni sehemu ya uchambuzi wa awali ambao ulikuwa ni bado haujathibitishwa katika eneo la tukio. Hata hivyo, bado Israeli inaendelea na mashambulizi yake huko Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, wanasema takribani watu 40 wameuawa katika muda wa saa 24 tu zilizopita. Usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu, Israeli pia ilishambulia kiwanda karibu na Aleppo nchini Syria na kuwa wapiganaji wasiopungua 12 wanaoiunga mkono Irani kutoka Syria pamoja na mataifa ya kigeni. Waziri wa mambo ya nje wa Misri amesema zoezi la usambazaji misaada Gaza halitoendelea tena hadi hapo Israeli itakapoondoka kwenye kivuko cha mpakani cha Rafah na kurejesha udhibiti wake chini ya utawala wa kiongozi wa Palestina. Kuna msimamo na sera ya wazi kabisa ya Misri ya kukataa uwepo wa Israeli katika kivuko hicho. Kivuko cha Rafah ndicho kiunganishi pekee cha uhusiano kati ya Palestina pamoja na ulimwengu wa nje. Vivuko vilivyosalia vya Israeli vimefungwa kwa Wapalestina na harakati za Wapalestina kwa ajili ya mahitaji ya elimu au matibabu yamepitia Misri kutoka zamani. Wanasema kabla ya kuongeza, ni vigumu kwa kivuko cha Rafah kuendelea kufanya kazi bila utawala wa Palestina kwa upande wa Palestina, na ni jambo la kawaida kwamba hii itakuwa ni sehemu ya suluhisho lolote la hali ya sasa. Jumatatu jana, vyombo vya habari vya Israeli vilimnukuu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akisema awamu ya kwanza ya mpango wa amani unaoungwa mkono na Marekani wa kuachiwa huru mateka unaweza kutekelezwa bila kusitisha kamili mapigano. Netanyahu aliongeza kwamba kipaumbele cha juu cha Israeli huko Gaza ni kulishambulia kundi la Hamasi. Serikali ya Israeli imehisi kuwa mpango wa amani wa Marekani haujakamilika. Netanyahu anakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka katika baadhi ya mawaziri wake ambao wanatishia kujiuzulu endapo mpango wa kusitisha mapigano huo utatekelezwa. Tukiachana na mambo ya huko Gaza, twende kule nchini Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba Rais Zelensky anafanya ziara Ufilipino kusaka uungwaji mkono. Rais wa Ukraini Zelensky amekutana na mwenzake wa Ufilipino katika ziara yake isiyokuwa ya kawaida katika bara la Asia. Ameitumia ziara hiyo kuwaomba viongozi wa bara hilo kuhudhuria mkutano wa kilele wa amani ulioandaliwa na Uswizi kujadili vita vya Ukraini pamoja na Urusi. Zelensky amedai Urusi pamoja na China zinajaribu kudhoofisha mkutano huo. Zelensky aliwasili katika mji huo siku ya Jumapili chini ya ulinzi mkali baada ya kushiriki jukwaa la kimataifa la majadiliano ya usalama mjini Singapore. Alikaribishwa nchini Ufilipino kwa gwaride la heshima katika ikulu ya rais kabla ya kukutana na rais wa nchi hiyo kupitia katibu wake wa mawasiliano. Aliahidi kwamba Ufilipino itahudhuria mkutano huo wa amani. Haijawa wazi hadi hivi sasa iwapo rais huyo atahudhuria mwenyewe katika mkutano huo au atatuma mwakilishi. Tumefarijika kwamba umepata nafasi ya kutembelea Ufilipino. Najua mzozo nchini mwako umechukua muda wako mwingi, lakini nashukuru kukutana na wewe kujadili mambo yanayohusu nchi zetu na kupata njia ya kuyashughulikia. Natamani tungekuwa tunakutana kwa mazingira bora zaidi, lakini nafurahi kwamba umekuja kutembelea.
Bwana Rais, amesema Rais Marcos wakati alipokutana na Zelensky. Zelensky naye alimshukuru kwa kuridhia Ufilipino kuhudhuria mkutano huo, akisema hiyo ni ishara njema kwamba yupo pamoja na watu wa Ukraini. Asante kwa mwaliko wako na tunashukuru kuwa katika nchi inayoiunga mkono Ukraini, uadilifu na uhuru wake. Asante sana kwa tamko lako kubwa na msimamo wako juu ya uvamizi huu wa Urusi katika maeneo yetu, na asante kwa kutunga mkono pamoja na mataifa ya Umoja wa Mataifa na maazimio yenu. Nafurahia kusikia utashiriki katika mkutano wa amani. Hilo ndio jambo watu wetu wanaolitaka, kurejesha amani nyumbani, alisema Zelensky. Katika mkutano pamoja na viongozi hao wawili, Zelensky alidokeza kuwa Ukraine ina nia ya kufungua ubalozi wake mjini Manila, hatua ambayo ilikaribishwa na rais wa nchi hiyo Marcos, akisema itasaidia kutoa msaada zaidi kwa taifa hilo linalokumbwa na vita. Huku hayo yakiarifiwa, China imekanusha kabisa madai yanayotoa Zelensky kwamba inajaribu kuzuia nchi nyingine kuhudhuria mkutano huo wa amani utakaojadili vita vya Ukraini utakaofanyika tarehe 15 na 16 mwezi Juni nchini Uswizi. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya China amesema kwamba hoja yao iko wazi kabisa, hawana haja yoyote ya kuzishindikiza nchi nyingine kutohudhuria. Wiki iliyopita China ilisema kwamba itakuwa ni vigumu kwa taifa lililoshiriki mkutano huo iwapo mshirika wake Urusi hatoshiriki. Ukraini inatarajia kupata uungwaji mkono mkubwa wa kimataifa katika mkutano huo katika lengo lake la kupata msaada zaidi wa kusitisha uvamizi wa Urusi nchini mwake. Kwingineko, Ukraini imesema kwamba inawataka washirika wake kuwapa wanajeshi wake uhuru zaidi wa kushambulia maeneo ya kijeshi ndani ya Urusi baada ya Marekani kuondoa vikwazo vya matumizi ya baadhi ya silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraini amesema bado hawajaruhusiwa kwa 100% kushambulia, maana ruhusa iliyotolewa inakuja kwa masharti. Amesema wataendelea kushirikiana na washirika wao wa Magharibi juu ya uwezekano wa kuongeza matumizi ya silaha hizo. Wiki iliyopita Washington iliipa ruhusa Ukraini kutumia silaha zinazopewa na Magharibi kushambulia baadhi ya maeneo ya kijeshi ndani ya Urusi kama sehemu ya juhudi zake za kukabiliana na mashambulizi ya Urusi katika jimbo la Kharkiv. Wakati huo huo, msemaji wa Rais Zelensky amethibitisha kwamba kiongozi huyo atahudhuria mkutano wa kundi la nchi tajiri katika viwanda G7 utakaofanyika nchini Italia. Msemaji huyo pia amesema Zelensky atahudhuria mkutano huo utakaofanyika tarehe 13 na 15 Juni. Anakwambia yeye mwenyewe au kupitia mawasiliano ya video. Ajenda kuu ni njia ya kutumia mali ya Urusi zilizozuiliwa kuisaidia Ukraini inayohitaji msaada zaidi wa kijeshi kutoka kwa washirika wake.